Na jasho unaonekana kuwa na furaha,
Na furaha kuliko hata Kamusoko mwenyewe yani.
Lakini wewe ni Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania, tena Mtanzania kabisa, na ndui ninayo hapa.
Kwa hiyo sio mzalendo.
Mimi mzalendo wa Tanzania, lakini sio mzalendo kwa Yanga.
Kwa hiyo sare ambayo wameipata kwako ni furaha.
Sisi tushashinda. Sisi tushashinda. Yaani sisi tumepata leo baba. Sisi tumeshinda. Nani ndio tushashinda na tushaondoka hivyo.
Ambayo nafasi ya kuweza kupindua matokeo.
Nafasi atakuwa nayo kutoka hapa kupanda ndege tuko. Hamna nafasi nyingine tena kwa Yanga.
Kuna nafasi nyingine. Mchezo kifupi, hao jamaa wamecheza kurelax. Hawajataka matokeo, ndio maana dakika 90 kuja kupata goli. Wamerelax mwanzo mwisho.
Mashabiki kama unavyoona wakiwa wanashangilia.
Ni Zesco, ni mambo fresh baba.
Unaonekana kushangilia.
Lazima nishangilie mzee. Salama wangu.
Ulitegemea haya
Hili ninategemea na hii sana wanamshukuru refa. Ingekuwa sio refa hao walikuwa wanakula nyingi hapa. Refa wanamshukuru sana, wamshukuru.
Mimi nashukuru sana. Mechi imeisha kwa kupata sare. Hawa tumewapa nafasi kimataifa. Walitutukana, tumekuja kulipa deni na tumefanikiwa. Hawatoki. Hawa watabaki kuitwa gongo wazi tu.
Vipi unasema
Zesco amenifurahisha sana, amenifurahisha. Amenifurahisha Zesco.
Anasema wa kimataifa, sio kimataifa. Hawafai kabisa. Kamusoko.
Bwana, tunakutana na shabiki ambaye kavaa jezi ya Zesco. Mama, habari yako?
Habari nzuri.
Unazungumziaje mchezo jinsi ulivyoona?
Nimefurahi sana Yanga kufungwa na hao Zesco. Kaunda na Nyerere ni kitu kimoja, lakini refa alikuwa anawabeba sana Yanga. Ila tunashukuru Mungu Zesco wamepata goli la ugenini.
Kwa hiyo una uhakika Zesco watapita
Kwanza.